Akiwa na umri wa miaka 5, alifiwa na baba yake. Akiwa na umri wa miaka 16, aliamua kuacha shule. Akiwa na umri wa miaka 17, tayari alikuwa akapoteza ajira 4. Akiwa na umri wa miaka 18, aliamua kuoa na alipofikisha kati ya miaka 18 hadi 22, alikuwa msimamizi wa njia za reli, lakini hakufanya vizuri na akafukuzwa. Baadaye alijiunga na jeshi lakini alifukuzwa pia. Akatuma maombi ya shule ya sheria ila hakupata nafasi. Akawa wakala wa kutoa bima lakini huko napo alishindwa pia. Hatimaye akapata ajira kama mpishi na mwosha vyombo wa mgahawa mdogo nchini Marekani. Alijaribu kupigania kumpata mtoto wake ambaye alikuwa ameondoka na mama yake ila akashindwa. Akiwa na umri wa miaka 65, alistaafu ajira yake ya kupika na kuosha vyombo katika mgahawa, na baada ya kustaafu alipata mafao yake kutoka serikalini kiasi cha dola za Kimarekani 105, takriban shilingi za Kitanzania 231,000 kwa sasa. Baada ya kuona maisha yamekuwa magumu sana, alifanya jaribio la kujiua, akiamini hakuna thamani ya kuishi tena na kwamba ameshashindwa kabisa. Kwa bahati nzuri, jaribio lake la kujiua halikufanikiwa na akapona. Baada ya muda akaamua kukaa chini ya mti na kuandika mambo ambayo alitamani hadi wakati huo awe amefanikiwa kuyafanya. Ila aliona ayandike yale aliyoyakamilisha tayari, akagundua kuna mambo mengi hakuyafanya bado. Baadaye alijiuliza swali, hivi kuna jambo gani ambalo naliweza kulifanya vizuri kuliko jambo lolote lile katika maisha yangu? Akagundua lipo jambo moja ambalo anaweza kulifanya vizuri zaidi kuliko mtu yeyote yule anayemfahamu, na ilikuwa ni namna ya kupika. Akaamua kuchukua dola za Kimarekani 87, sawa na shilingi za Kitanzania 191,400 kutoka kwenye hundi yake ya pension na kununua kuku. Akawakaanga na kuwachanganya na viungo mbalimbali na akapata mchanganyiko wa aina yake unaovutia. Akaamua kupita nyumba kwa nyumba na kuwauza kuku hao kwa majirani zake katika mji wa Kentucky alipokuwa anaishi. Kuku wake wakapendwa sana na akaamua kuanzisha mgahawa wake ulioitwa Kentucky Fried Chicken, KFC, yani kuku wa kukaangwa wa Kentucky, uliokuwa ukitengeneza mchanganyiko wa kuku alioubuni. Hatimaye biashara yake ikakua na akafungua migahawa mingi ya KFC nchini Marekani. Mchanganyiko ule ukazidi kupendwa na kutanua wigo wa biashara yake. Huyu si mwingine ni Colonel Harland Sanders, mwanzilishi wa migahawa ya KFC duniani. Licha ya kustaafu akiwa fukara wa kutupwa katika umri wa miaka 65, lakini hadi wakati anafariki mwaka 1980 akiwa na umri wa miaka 90, alikuwa katika orodha ya mabilionea wakubwa nchini Marekani. Kwa sasa migahawa ya KFC imeenea kote duniani katika nchi takriban 123 ikiwemo Tanzania, na migahawa ya pili mikubwa iliyoenea zaidi duniani baada ya migahawa ya McDonald's. Mwaka 2013 migahawa ya KFC ilifanya mauzo ya dola bilioni 23 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 50. Maana yake ni kwamba mauzo ya KFC kwa mwaka mmoja ni karibia mara mbili ya bajeti ya Tanzania ya mwaka 2016-2017. Kumbuka, mwasisi alikuwa fukara hadi uzee wake alipofikisha umri wa miaka 65 na akadhani ameshindwa katika maisha na akajaribu kujiua. Lakini baada ya kutafakari akaona bado ana nafasi ya kujaribu tena. Akajaribu japo katika umri wa uzee, na hatimaye Mungu akamfanikisha akawa bilionea mkubwa sana nchini Marekani. Makala hii imeandaliwa na Joel Nanauka na kusimuliwa nami Mtiga Abdallah.